Kazi.
Ndio. Mimi nafikiria hapa hapana liwalo, hamna kazi leo. Si bora turudi tu mtaani tusubiri kesho. Kwa sababu haya ni maneno ya kila siku. Yaani kila siku
Ah, hicho kinakuja, hicho kinakuja.
Mwamba una kipaka, hamna habari zenu wala nini. Sasa hivi saa ngapi?
Saa 12, saa 12. Okay, fanya hivi basi. Ngoja nitachukua.
Oya, oya, wewe njoo, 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 njoo. Jamangu pupa la nini? Mwanangu tumefika hapa kitambo kabisa tunakusubiria wewe. Sasa hivi umekuja wewe ndio una haraka.
Jamani, muda.
Sasa muda wa kuambiwa wewe tu sio sisi. Sisi tumefika kitambo yani.
Oya mwana, hizi kazi sawa. Hutaki kazi, kaa nyumbani. Usitusumbue.
Basi samahani. Nisameheni mimi. Amani,
Oya, fanya
Bonde.
amani, amani, amani.
basi wenzetu wenyewe. Karibuni bana. Okay.
Sikiliza.
Kaa kule, kaa kule, kaa kule.
Tena nungu yenu naihama, nenda hamia kwa mwana, changu kijungu kidogo cha nyama.
Ndugu yenu naihama, nenda hamia kwa mwana, changu kijungu kidogo cha nyama.
Hakuna nyama mjanja kumshinda huyu pweza, kajenga nyumba ya jiwe kumshinda Ngereza. Chuchu tafuta jiti upande mpapinde wateleza, kweli nungu yenu naihama, mie nenda hamia kwa mwana, changu kijungu kidogo cha nyama.
Ndugu yenu naihama, nenda hamia kwa mwana, changu kijungu kidogo cha nyama.
Mgeni kaja tembea.
Tumtile mgeni Kongo, tumtile. Tumtile mgeni Kongo, tumtile. Tumtile mgeni Kongo, tumtile. Tumtile mgeni Kongo, tumtile.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Poteza kazi.
Hawa huyo. Habari za asubuhi mama.
Nzuri, kwema.
Mimi huko mzima hofu kwako.
Mimi sijambo.
Hasa kupendeza namna hii asubuhi asubuhi unataka usioa?
Masiara.
Mimi nakwambia kia Mungu, humu ndani hakuna mtoto mzuri kama wewe. Humu ndani mimi kila siku mtu ananiumiza roho, ananipa pressure juu juu, natamani muangalie toka asubuhi mpaka jioni. Ni wewe mama.
Acha masiara yako bwana.
Ah! Kama mimi ile kama ningekuwa mimi namiliki hela kama wanavyomiliki watu wengine hawa, namiliki mijengo situmwi kama mtoto jinga mimi hapa, hela zangu zote unazimaliza wewe mtoto.
Masiara haya.
Na
Marhaba.
Marhaba.
Ehe. Hebu leteni habari.
hamna baba, mambo si mazuri.
Mambo si mazuri vipi?
Baba, mtihani umekuja yani siku ambayo tumetegemea.
Kuwa umekuja vingine sawa, lakini nasema vipi matokeo sasa?
Yani baba, matokeo si mazuri kabisa.
Si mazuri kivipi?
Baba, yani bora hata mimi nina uwezo kuendelea, lakini si dada yangu hapa amefeli kabisa. Yani kile cheti pia hajapata.
Unasema we maluni, we maluni, vyote ninavyohangaika we.
Kwa jana nilikuaga muda fulani, nikakwambia mida masaa jioni, nikakwambia nakwenda kwa Mr. Hayas jana.
Nakumbuka.
Sasa huyu jamaa yeye mara nyingi anadili sana na mambo ya matamasha haya yanayohusu mambo ya kitalii. Kwa hiyo ameniambia kuna tamasha moja litafanyika Italy. Kwa hiyo amenifanyia mpango, ameniunganisha na mimi. Unaona? Nimemsikiliza pale, tumeelewana vizuri kabisa na mimi na yeye nitaenda. Na kizuri zaidi kwamba ameniambia nimwachie passport yangu ili aishughulikie, kwa sababu nimesema nilikuwa sasa siku nyingi. Kwa hiyo malizia kila kitu, nikamwachia na pesa kidogo pale kwenye mwezi mmoja hivi, au amesema chini ya mwezi mmoja tunaweza tukaondoka Italy.
Mimi na wewe.
Ah, sio mimi na wewe. Tunakwenda na Mr. Hayas bwana.
Sasa mimi unaniambia tunaondoka zetu hii tena, nikajua mimi na wewe. Kumbe mwanangu unapanga kusafiri peke yako. Na wewe sijui ndo nani huku, mimi hata simfahamu hata jina lake pia kutaja na una ugumu.
Unajua, sikiza kwa biashara sio mailizi kwamba unaenda kwa mganga anakuambia chukua hii kachomeke pembe ya kushoto, hii pembe ya kulia, sijui kaskazini, magharibi, hii kaoni. Hiyo ni sawa, inawezekana, lakini biashara ni mtandao. Sawa, unapokuwa na biashara yako ukawa na mtandao mzuri wa biashara, mafanikio yanakwenda. Kwa hiyo nikuulize swali.
Tapandisha wenyewe.
Mani, mbona una kiburi? Oya, subiri subiri. Subiri bana. Una kiburi. Wewe nahodha, abiria wewe. Kwanza
Unanikosha roho yangu mimi, unanikosha roho yangu. Lakini Mungu atakuja kunitoa roho ya mtoto. Na kama mimi kwenu niko chochote kitokee mama, mshahara wangu mimi mwezi lazima nikupe wewe, usile mimi.
Acha masiara bwana.
Roho wewe. Kama nikutazama usimalize. Mungu au umeshushwa. Ah, wewe itakuwa umeamka juu. Kama wewe unaweza kuwa umeamka miti minazi minazi ile au miti mizuri mizuri ile. Inawezekana. Sio kuzaliwa wewe. Ah! Mtoto wa Mungu atanitoa roho. Mshahara wangu mwezi huu lazima mimi nimpe yeye. Tule kitembea kama basi. Au kama tausi hivi. Haki siwezi kumwacha kabisa. Lazima hela zangu zote ni yale.
Wewe habisi wewe. Mahali umekuga wewe. Gharama zote mimi ninazotumia.
Naomba unisamehe baba yangu.
Mimi sina cha kusamehe, nisamehe Mungu. Siki we. Mama wewe. Njia si ndani. Ha! Ndani ndani. Tizama vile. Tizama yule mwanamke. Yule mwanamke kufanana naye, yule mwanamume kafanana na mie.
Lakini mume wangu, wale ni watoto. Bado tuwape nafasi ya pili waendelee na masomo.
Ha, nafasi nyingine anatoa nafasi Israeli. Hakuna nafasi hapa. Na hapa nafasi hiyopo. Na Tena wallahi yule mwana yule bora tungemwacha kule kule ulezini kule Singida.
Unayapenda maisha tunaishi.
Ah, maisha mazuri napenda, hata pia tuna maisha mazuri. Unataka maisha mazuri gani wewe?
Sawa.
Aha.
Maisha usirizike. Sawa.
Mhm.
Yaani kama unaona umepata kidogo, unatakiwa uongeze akili upate zaidi.
Yeah.
Sio ni ule mkataba wetu. Muda karibia unafika ukutane.
Yeah, kweli.
Sasa nataka jamaa yule akija, huyo jamaa akija sasa tunaposema tunamtafuta, ina maana mambo yao yako vizuri.
Okay.
Sawa.
Yeah, sawa mwangu. Ondoka. Alafu mimi utaniachana nani hapo? Aka tunajua jumba kubwa ili nishakuzoea wewe, tu tuko mimi na wewe, alafu unataka kuondoka. Kweli? Utaniachana nani hapa? Nishaanza kupikiwa mimi. Kama unaendelea samaki, umepika mayai, asubuhi waniamsha tuenda mazoezini. Niambie, watakuja katika hali gani?
Sawa. Ulichokisema kina ukweli ndani yake. Sasa nafikiri hapa nitaongea na shangazi ili Mary, tunafahamu Mary?
Mary? Mary yupi yani?
Mary mtoto wa shangazi yule aliyomaliza form 6 mwaka jana, anasubiri kwenda chuo.
Kumbe Mary. Kwa Mary ndio kukaa naye hapo.
Yaani wakati mimi nitakuwa sipo, wewe anakuchanganyisha simu nyingine.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia.
Mzezi wa kuna kwaga.
Sijagani wapo.
Basi nahangaika koti kukweza iko. Ha, vipi kwanza?
Kwa siku hizi mie ni wabara.
Kwa hiyo kuna safiri?
Nasafiri.
Mzezi wa na mimi unichukule.
Haya, takuchukua.
Ha, sasa tuache hayo. Mzezi wa kwanza nichokufuatia hasa kwamba kuhusu lile jambo mliojanifata.
Lile si bado tunataka.
Nikakwambia kwamba mwana kanasoma. Tungoje mpaka ishe pasi ama vimoja wapo. Akapasi hakuna. Asipopasi tutalifanya jambo.
Kwa hiyo kama pasi.
Kwa hiyo ninachokutafutia mwana kafeli.
Amekushanyona na hili jambo sie bado tunalitaka. Na kwa vile tunalitaka mie tamweza.
Haya.
Nimwambile kwamba hilo jambo velio liwapo yule kawa tayari.
Sasa kama kuwa ni tayari nami ni tayari. Hakuna cha kulaza vyo tena.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo. Mie ndo ngufata mie ati. Au hujavitambua hivyo ninavyokurongea maana we. We bona. Usitake nichekesha we.
Sikiza
Unaronga kishamba sana anga.
Mzazi bwana shika adabu yako kishamba gani wewe? Ungali na kishamba tu.
Kassim. Ni sasa cha msingi na sekondari tupangeni kazi na
Hapa cha kupanga kazi mimi nafikiria kesho mapema. Alafu wewe kawaida yako wa kuchelewa, tunaomba upunguze.
Kesho mapema.
Tunapoahidiana unatakiwa ufike ile mida ambayo tumeahidiana, sawa? Sio kama tushafika tunakaa sababu yako. Pia na wewe umechangia bwana.
Hapo unanionea.
Alafu unajua
Sio kama nakuonea, mimi nakwambia ukweli.
Kuna Mungu, kuna Mungu kaka. Kweli kuna Mungu kaka.
Lakini sasa wewe siku zote unakosea bwana.
Sawa basi, mimi kesho nitakuja mapema. Yaani saa 10 nishafika pale.
Sasa kesho ukifika kesho nanga nyavu zote unaweka kwenye chombo kabisa, sawa?
Nadhani
Tena mapema tunaahidiana.
Kwa hiyo basi
Tusije tena sije kwa tena ndo tu tushafika kai masaa mangapi jamaa, kawaida kupunguza. Sote vijana, sawa?
basi kaka, nishasikia ujue, nishasikia. Nakuja mapema, mapema, tena mapema kabisa.
Kesho tukijikaza tutavuna. Leo tumekosa.
Kesho kwa uwezo wa Mungu kesho tunapiga bao.
Kweli eh?
Lakini ahadi yetu iwe nzuri tena, si tena tunarudishana nyuma tena kwenye ahadi.
Tunajipa moyo. Okay bwana. Okay. Kwa hiyo tufanye kesho, tutaona.
Wangu ndo kwa hiyo ndio hivyo basi, au vipi?
Hata buku basi nitoe ni.
Wewe acha mambo yako bana, twende zetu bana.
Wewe unasahau mpaka nini?
Laiti ungejua jinsi ninavyokupenda muda wote, huwa sitamani uwe mbali na mimi.
Hivi Rama, unasema ni ukweli?
Ni kweli, nafikiri naongea uongo.
Unajua naamini amini ila kama siamini. Alafu humu ndani ndio unaniogopesha.
Naogopa kitu gani bwana? Ushaanza.
Sasa unadhani mume wako akija kutokea hapa mimi nafanya?
Usijali. Kwanza mume wangu kurudi mpaka kesho alfajiri. Na leo ni surprise yako. Nataka ulale hapa mpaka kesho alfajiri.
Kweli kabisa.
Kweli, naamini. Na mwenzako.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Hivi sasa ndamweza maana mpaka ngurongeleja hivi
Ngoja usifanye masiara hivyo.
ndo utapa vitambu ya.
Nenda kamweze.
Nyacha.
Tena wallahi sisi wasifanye masiara.
Ah, mimi nauka sasa.
Sawa.
Unasemaje zaidi?
Ah, ninavyokuambia. Ukishamweza jahazini unchukule.
Takuchukua. Bwana haya bwana.
Mzee masihara lakini kweli mmo.
Haya bwana.
Mzee wako hicha mzee wa Mungu. Tena Mwenyezi Mungu akishamjalia kama yule mwana katakubali. Wallahi Mungu hazitimizi siku mbili. Pata pigwa ndoa. Imaza kuwa bala. Tena nitamwambia mama yako aanze kuyalika watu.
Kondoro niletewa barua we, wajibu nitikile we tomie, ni maja watazama kondoro bado mngalipo.
Usijali.
Mke wangu, nini unafanya?
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Sasa Aisha, huyu mgonjwa huyu hali yake sio nzuri kabisa, lakini wewe fanya.
Lazima ukate kiufundi zaidi haya. Manake Happy Christmas.
Ah. Baba wewe.
Ah. Alafu wewe mwenzangu wewe bwana unapendaga sana madoido madoido, ukija mpaka uje kama jini jini hivi. Hizi ndo kazi zetu bwana sisi. Tunakuja tunasafisha kote hapa, garden inakuwa inang'aa. Ukipita hapa unaisifia. Kwa nini?
Sasa leo asubuhi kimi inaingia ndani baba. Utaona yule mtoto mtu anamuita Hawa yule.
Nakwambiaje? Nisikize kitu kimoja ambacho wewe hukifahamu hapa kazini. Kwanza nakwambia huyo unayemzungumzia Hawa mimi ni mpenzi wangu.
Ah.
A E O U. Na ndo mke wangu mtarajiwa. Ndoa yetu ilikuwa imefungwa mwaka juzi nini? Nitafungwa mwaka kesho.
Mpaka kesho ndio tunafunga, tushapanga kila kitu, tumekubaliana.
Sasa nakwambia hapo mwenye kisukari ndo atakula nyama baba. Labda umletee huyo mtoto umtambulishe kwangu ama ndo tamilika kama wewe shemeji yangu mimi.
Nakwambiaje, achana na hao. Tutagombana tena tena, ninapokuambia mimi uachane na hao kabisa kabisa kabisa.
Asalamu alaykum. Vipi salama? Vipi hali ya mtoto?
Sijui. Ngoje babake aje.
Hivi Irene. Sasa iweje uje kimya kimya? Ulikuwa unamaanisha nini?
Niliamua tu leo nije kushtua kidogo.
Irene, mimi nakujua wewe. Yaani wewe lengo lako uje hapa uweze kunifumania.
Lazima nije kulinda haki yangu.
Mimi sio wa hivyo. Kweli mimi sio wa hivyo.
Nitakuaminije kwa mfano? Vipi kuhusu msimamo wetu?
Msimamo upi unaongelea wewe?
Kuja nyumbani, umeshasahau tena jamani.
Labda Irene nikutoe wasiwasi. Kumbuka mimi nakupenda. Na sipo tayari kukukosa. Sipo tayari kabisa kukukosa na nitafanya yani niwezavyo hii kesho au kesho kutwa watu waje kwenu kuja kutoa nini? Kutoa mahali.
Mi leo nimekasirika kweli kwa sababu jana baba akaja na kijana, mimi sijapenda kweli, kuna mtu anataka jana. Mimi sijapenda kweli. Na unajua mimi nakupenda wewe na mimi yaani nimeumia kweli alipokuja.
Unajua Irene, unajua kama mimi nakupenda. Na sipo tayari mimi kukukosa.
Kabisa.
Sasa nachotaka kuhakikishia kwamba nikutoe hofu.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaeleze. Nafikiri mnafahamu kabisa ile safari ya mimi kwenda kutangaza hoteli yetu nje ya nchi. Sasa ile safari imeshawadia tayari na sina siku nyingi hapa, natakiwa kuondoka. Kwa sababu kama mnavyofahamu kule kuna matamasha makubwa ambayo yanazungumzia mambo ya utalii. Sasa nafikiri hii fursa tusikose na sisi twende tukatangaze hoteli yetu.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Hali yangu inaendeleaje?
Hali ya mgonjwa sio nzuri sana.
Vipi naweza kumuona?
Eti nahoza tianangawe tukimbilile kukavue kwa jaumande nahoza tianangawe.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama Poteza uhai wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu.